Kwa hiyo amesafiria upepo wangu, ukweli usemwe. Amesafiria, nisikuficheni, Mwambino kufanya kazi bila kukopi mtu hawezi kwenda mjini. Na Mwambino kufanya kazi bila kushirikisha wasanii wengine hawezi kuishika trending. Angalia mtu kama Marioo, katoa Hakuna Matata, one man army. Jeshi la mtu mmoja linamsumbua. Yeye pale ana support ya watu wa Marekani, ana support ya Wasauzi, ana support ya Wakongo. Watu 15 wasanii, kila mmoja alioshiriki mule ana nyuma na timu yake watu milioni 32 30 ngapi wana support kitu kimoja. Sasa utasema huyo msanii angeachia single ambayo ya kwake alafu tubato na Hakuna Matata. Kiukweli unajua kila kitu kinakwenda watu wa uchumi wanasemaga point of return, yani utakwenda utapika alafu you don't have other choice, yani lazima ushuke chini. Ni wakati wake akubali, wakati wake umepita. Sema nyinyi watu wa media, sijajua kama mnalipwa au mnafanya nini, mmekuwa mkihadaika kwa Mwambino. Thinking capacity ni zero. Mule kuna kitu gani hakijafanyika? Dubai sisi nimeenda mimi na familia yangu, vile vitu tumevifanya na tumekaa tumeshake hand.
Sasa wewe si hauimbi?
Mimi siimbi, una uhakika? Yaani basi unifuatilie vizuri. Huja nifuatilie mgeni na mimi siimbi.
Sawa.
Mimi siimbi.
Wewe na Diamond hatuwezi eh?
Naimba DC, anaimba DC pia ni msanii.
Yeye ni kizazi cha zamani, mimi ni msanii, yule ni kizazi cha zamani. Kishaisha. Sasa hivi ni wakati wa Marioo, wakati wao. Wana take over, kizazi kipya, damu inachemka, watoto wa 2000 ndio wa take over.
Vizazi vipya.
Wakati wake ushaisha, kubali aishe baba. Mwambino, it's not your time now. We kaa, fanya uwekezaji mwingine, mambo mengine yaendelee, lakini kwenye kuimba mnatumia nguvu sana, mara umemshika huyu, umemshika huyu, umemshika huyu, umemshika huyu. Twendeni jamani, twendeni muimbe. Mule kaimba nini zaidi ya chorus?
Na video unaipa na asilimia ngapi?
DC.
Video yake unaipa asilimia ngapi?
Video yake? Sasa video kwa hiyo kama mgeni, vile vitu vya kawaida mle. Kapiga Dubai, kapiga Paris, sijaenda Dubai, sijaenda Paris, sijaenda kwenye desert. Si vitu vile vile, sijavaa nguo za Kimasai. Kipi kigeni hapo? Katika kila shot yake moja naweza nikakupa nguo nilizovaa. Katika kila shot yake moja, kama hakuniiga kitu gani. Mimi ni role model wake. Whether he like or not. Mimi ni role model wake. Vitu vyote anavyofanya. Mimi mtu wa kwanza kucheza kwenye desert, mimi hapa. Ambao kazicheza yeye pale. Kuna kitu gani kigeni? Sema nyinyi waandishi mna, na ndio maana waandishi wengi baada ya miaka mitatu mtakuwa mnapelekeshwa na watu wa content kama mkubadilika. Baadhi ya wachache wanajitambua. Show iliyopita nilienda Dubai, nilikuwa na familia, lakini nilimpa bless zangu zote. Nilimwambia all the best, Mungu akubariki, Mungu akutangulie. Kwa hiyo show hii imenikuta niko Bongo na tumetoka wote safari, tulikuwa China. Akaniambia bwana nafanya moja mbili tatu, nikasema sawa, nitakuja kusupport mdogo sababu unajitafuta bado. Maskini siku zote huwa anajitafuta. Kwa hiyo nikasema nitakuja kusupport kwenye kazi ambayo vijana wenzao wamezifanyia kazi na wao wanakuja kusafiria upepo. Kwa hiyo nimekuja kumsupport kijana aokote naye kidogo. Unajua yupo katika safari ya kuanza kuweza maisha ya ujenzi. Kwa hiyo anakusanya kusanya sumni sumni hizi aweze kujenga. Nilimwambia kujenga sio kwa hapa, ndio maana umeona sasa hivi anakuwa yuko serious na kazi, mara kapambana huko kapambana huku, all in all anapambana. Chawa akijipambana akijitumua, msupport. Kwa hiyo nimekuja kumsupport kwa sababu najua kazi aliyokuwa nayo mbele yake.
Na kitu gani ambacho kimekuvutia leo?
Of course nimependa upekee kwa sababu huyu wanaita Prof Hamo, huyu Hamo navutiwa sana na uchekeshaji wake, lakini hata namna alivyochukua hawa Saidi na mwezie ni watu ambao unaweza ukaona kiumri wadogo, lakini wanajua kuchekesha in real. Mimi sipendi mtu atumie nguvu sana kuchekesha. Yaani mtu Saidi yule akisimama tu na kamwili kake tu kwanza unacheka ghafla. Kwa hiyo nimependa watu waliowachagua, hakufata zile, unajua kuna watu wengine wachekeshaji lakini wanatumia nguvu sana. Yeye kafuata mtu ambao wana vitendo vinafanya viende mjini. Kwa hiyo nimependa, lakini na muunganiko anaiunganisha East Africa. Unajua ukifanya comedian wenzetu Kenya wamepiga hatua. Kwa hiyo ili na sisi kukua lazima tuwaunganishe wale ambao wamekuwa. Leo Wakenya wengi watafuatilia kupitia YouTube, kupitia TV, kupitia Instagram, watafuatilia kumwangalia, je, Profesa Hamo anafanya nini? Kwa sababu ni mtu wao. Kwa hiyo kitendo cha watu kumfuatilia Profesa Hamo anafanya nini inamaanisha kuwa tunawini soko lao. Msema tukiwini soko lao na sisi tunatoboa, vijana wapate. Kikubwa na mshauri awalipe vizuri macomedian, awalipe vizuri, aache kuwabana.
Umegusia kuhusiana na Profesa Hamo, unafikiri ni mchekeshaji gani ambaye kidogo anaweza kupata nyayo zake?
Kwa hapa kwetu Saidi anaweza akarisi mikoba ya Profesa Hamo.
Yes.
Sababu Saidi ni mzuri, Saidi ni mzuri sana, lakini nikimwangalia unajua Profesa Hamo anabadilika kutokana na audience aliyokuwa nayo. Saidi niliwahi kuhudhuria Cheka Tu moja, Alibadilika kutokana na hadhara iliyokuwepo pale, akaondoka na upepo. Alikuwepo Nape, alihudhuria kipindi kile, aliondoka na upepo, mnakumbuka eh? He did very well. Kwa hiyo ukiona comedian anasimama alafu hafanyi kile alichokifanya mazoezi, anakuja na freestyle, muogope. Saidi ana hiyo, ana power hiyo Mungu amempa. Kwa hiyo ninahisi kwa namna moja au nyingine, na kama Profesa Hamo atatumia muda kumtazama Saidi leo, atapata kitu kikubwa. Naogopa sijajua pesa alomlipa kamlipa pesa gani.
Kamlipa vizuri.
Kamlipa vizuri.
Na pia
Are you sure?
Na ya na uhakika.
Are you sure?
Ya.
Sawa, kama nitalifuatilia.
Lakini pia sasa hivi wewe na Baba Levo mna ukaribu wa
Sina ukaribu naye, mimi namsaidia. Ukisema ukaribu unakosea. Mimi namsaidia mawazo. Mawazo yake yamefika mwisho, kikomo cha mwisho.
kumbe wewe ndio unamsaidia.
Ukiona mtu anatafuta, alikuwa anatafuta hela kakwama, anaingilia kazi ambayo wengine wamezifanya, maana thinking capacity yake imepungua.
Haujawahi labda kufikiria kushirikiana naye kwenye kuwekeza kwenye chochote labda?
No, sio kuwekeza. Mimi ndo naambia chukua hela yako wekeza kwenye hichi. Yaani uwekezaji anaofanya ni mimi hapa namwambia uwezo wako wa kufikiri umeshafika mwisho. Kwa sasa hapa chukua hela yako ulopata iweka hapa. Weka hapa, utaenda utaokota. Umeona anaokota sasa hivi. Kwa hiyo ukisema mimi sasa, mimi ukisema nichukue niwekeze na yeye, kwa hiyo mimi unanirudisha nyuma sasa manake. Mimi niko hatua 15 mbele. Mimi naweza kukwambia kesho Tanzania itakutwa na kitu gani ambacho mtu unatakiwa utumie hiyo opportunity kujitoboa. Unajua hicho?
okay,
Nakupa, ngoja nimsaidie, unakupa sasa. Baada ya miezi mitatu kutakuwa na deal la watu wanaofuga, lakini wanaofuga halali. Kutakuwa na deal kutoka Komoro, lakini halitakuja deal la kusema tunataka nyama, hapana. Watakuja na maudhui, content za nyama, content za halali. Hii neno halali litatrend. Kwa kama unaweza kutumia akili jicho la tatu, anza andika concept note, peleka kwenye mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ambayo wanajihusisha na watu wanaishi. Umenipata huyu kanielewa vizuri. Ngoja nikwambie, katika kitu ambacho wanawake, kuna mtu alisema, aliwahi kusema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Yaani leo nimeamini huo msemo. Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe.
Ni mwanamke mwenyewe.
Ni upumbavu ule. Watu mshatengeneza brandi zenu za vyakula, kila mtu anauza chakula, kila mtu anapata riziki yake. Why are you fighting? Unatafuta nini? Wewe una wateja wako, mimi na wateja wangu. Tayari serikali imeanza kuwaangalia kwa jicho la pekee. Hawa inatakiwa wawezeshwe.
Yes.
Hawa wanatakiwa watazamwe, watengenezewe security za kazi zao. Leo serikali inapanga mipango ya kuanza kuwashika mkono, kuwatengenezea mazingira rafiki ya kufanya kazi, mnaanza kurushiana maneno. Unafikiri kuna serikali, kuna mtu anaweza kukubali kuwasaidia sasa? Ni upumbavu. Mimi nilikuwa na mheshimu Esha Buheti. Katika maisha yangu yote nilikuwa na mheshimu, sijawahi kumnyoshia kidole hata hivi. Lakini juzi amenidisappoint sana Esha.
Na hujawahi kumzungumziaga hata mara moja.
Na mheshimu kwa sababu ni mwanamke ambaye najua career yake na alivyojiposition. Shilole niliwahi kumsema siku moja tu alivyoachana na Uchebe. Lakini nilivyoona amejipata kwenye kazi yake ya chakula, nilikuwa namfanyia kama vivid example. Mimi nasafiri mataifa mengi. Tukikutana na wajasiriamali tunaambia huu ni mfano wa Shilole. Lakini juzi Shilole anapigiwa simu, anajua sasa yuko hewani, anaongea upumbavu. Hakupaswa kujibu tuhuma yote. Yaani tuhuma ya kipumbavu kwenye biashara yako iepuke. Sawa sawa kama mimi leo uniguse kitu kuhusu mke wangu, unafikiri nitakijibu? Siwezi kujibu.
Huwezi kujibu.
Yule ni CPA holder. Sitaki kumuingiza kwenye mambo yangu. Wangapi wanamsema kuhusu mke wangu miguu yake? Ushaona nimejibu?
Ni wengi sana wanazungumzia, wanasema miguu membamba.
Kwa sababu yule ni CPA, yule tayari kashajiposition kwenye career yake na inakuwa vizuri. Sitaki kuchanganya. Anafanya kazi na mashirika makubwa. Yule ni auditor, makampuni yanamuita njoo utu audit kampuni yetu. Leo nimuingize huku. Shilole alipaswa yule Esha alipokuwa anaongea angenyamaza kimya, angekuwa amepiga jibu moja kubwa sana. Mimi ni mtu wa kwanza nilimwandikia Shilole usijibu. Labda mnaweza ili mjue ukweli.
Lakini alianza kuzungumza ni alikuwa Shilole ndo alianza kuzungumza kwenye kipindi kule.
Mnaweza Shilole na nilimkanya na nilimkanya.
Maana Aisha akapigiwa simu naye akaongea, na baada ya Aisha kuitwa na Shilole naye akapigiwa simu.
Sasa hawakupaswa kufanya mipasho. Brand zao walishazitengeneza, hawakupaswa.
Hawakupaswa kushushuana
Wale wote ni jioni wale. Wale wote ni jioni.
maji ya jioni.
Maji ya jioni, maana wale sio watoto wa 2000.
Wazee wale.
Ni wazee. Wanawafundisha nini watoto wa 2000? Na kuulize wanawafundisha nini watoto wa 2000? Hamna anachowafundisha, wanaharibu tu. Leo mimi ukiniambia binti akiniambia nataka nianze kuuza chakula, nitaambia usiuze chakula, kuna upumbavu, mtarushiana maneno. Mwangalie mtu kama nani yule anaimba taarabu. Ana Esha kafungua chakula, umeona amemtusi mtu. Kafungua chakula anauza, amemtusi mtu. Kasimama kwenye kari yake, Isha Mashauzi anauza zake chakula, katulia na ndoa yake changa, katulia.
Esha Mashauzi.
Ndio maisha yanatakiwa kuwa vile, ndugu zangu.
Labda waite ndugu zako kae nao chini, waache hizi bifu.
Nani?
Wameshasema huyu akifa asimzike huyu, huyu
Nani? Na wasizikane kweli.
sio vizuri hiyo. Mabinti wa Kiislamu wale kama kaka.
Watazikwa, nisikilize, watazikwa na siti. Hawana akili. Walijipata, walikaa vizuri, wameingiza mambo yao ya kipumbavu, wache wazikwe na siti.
Na sisi hatutahudhuria maziko yao kwa sababu ni watu wazima wanafanya mambo ya kitoto. Mimi nimemwambia Shilole usijibu, usiongee lolote. Mimi hapa nimemwambia Shilole, nakuja kuona kaongea, anafyatuka, anaongea mambo ya kipumbavu. Nilimkanya Shilole, we ushajipata, we ni mkubwa, serikali inakufahamu, viongozi wakubwa wanakuja kula kwako, wanakuheshimu, brand yako umeshaitengeneza kwa ukubwa, usijiingize kwenye vitu vya kitoto, utarudi nyuma. Naenda kada kuropoka, wanafikia mambo ya kurogana, mambo kanivuruga kule.
Wanasema DC.
Shauri yao. Asanteni sana.